Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako.
Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Na nafasi nyingine ambayo Mungu ametupatia ili tupate kushirikiana katika neno lake, na matumaini yangu ya kwamba kila mtu yuko sawa, Mungu ameendelea kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ningependa tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu tena uliye juu mbinguni, Mungu na Baba Bwana wetu Yesu Kristo, imekupendeza tena Mungu pate kusema nasi tena Mungu asubuhi hii Bwana, kupitia Mungu kwa neno lako. Basi Baba, naomba kibali machoni mwako, na ninaomba tena Mungu, andaa watu wako Mungu mahali Mungu aliyoko katika manyumba Mungu asubuhi ya leo. Atawacha neno hili Baba liende kuwa la baraka kwao. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Basi napenda kumshukuru Bwana kama jinsi ameendelea kuwa mwaminifu hata katika hali hii ambapo tumeona kwamba tunapitia katika hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tungependa kujifundisha na tutajifundisha umuhimu katika damu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kwa njia nyingine, faida inayopatikana katika damu ya Kristo. Tunaona ya kwamba wapendwa, mara nyingi unapata ya kwamba wakati tunaimba nyimbo ambazo zinataja damu ya Yesu, unapata ya kwamba hizo nyimbo ziko na nguvu tofauti, hizo nyimbo ziko na upako tofauti, na unapata ya kwamba tena tunaona kama kuna kuwa na mpenyo ambao si mpenyo wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika maombi yetu, wakati tunapoomba, tunapotaja damu ya Yesu, unapata ya kwamba unapata breakthrough ya ajabu, ama unapata ya kwamba maombi yako hayawi maombi ya kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini basi kuwe na nguvu ama kuwe na uweza katika damu ya Yesu? Jambo ni kwamba kama vile Yesu alivyo halali, damu ya Kristo ni damu ya halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Yesu alivyo mtakatifu, na damu yake pia ni damu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alivyo mpatanishi, ndivyo navyo damu yake inavyotupatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile damu ya Yesu ilivyo na mamlaka, ndivyo na Yesu pia alivyo na mamlaka. Kwa nini naleta mafundisho kama haya? Ni kwa sababu uzima uko katika damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii damu ya Yesu ni damu iliyo na uhai kama vile Kristo alivyo hai leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ambayo inayotukomboa kama vile Kristo mwenyewe ni mkombozi. Ni damu ambayo inastahili tuipatie na utukufu kama vile tunavyompatia Kristo utukufu. Nataka kusema ya kwamba unapotaja jina la Yesu ni kama umetaja damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi faida ya hii damu ya Yesu ni faida ya kwanza, tunaona ya kwamba hii damu inanena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba hii damu ya Yesu huongea. Mpaka leo damu ya Yesu ingali ikiongea. Lakini hiyo tunapata wapi? Tunapata katika kitabu cha Waibrania 12:24, na kinasema namna hii: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Tunaona ya kwamba damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Lakini je, unajiuliza kama hii damu inanena mema ama hii damu inanena kuliko damu ya Abeli, basi inanena wema gani? Wema wa kwanza, hii damu huondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haifuniki kama vile damu za wanyama zilizokuwa zikifanya katika Agano la Kale. Hii damu inaondoa dhambi na inaondoa dhambi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza kifungu cha 9 kinasema namna hii: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu Na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna hakikisho ya kwamba tutakapoungama dhambi zetu, tunaambiwa kwamba anatuondolea dhambi zetu zote na tena atatusafisha na udhalimu wetu wote. Jambo la pili ambalo tunaona vile damu ya Yesu inavyonena, hii damu ya Yesu hutupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adamu na Eva walipokosa katika shamba la Edeni, tunaona baada ya kutenda dhambi, ule ushirika ambao walikuwa nao na Mungu, ule ushirika ulikuwa wa karibu wakiongeleshana na Mungu, ukawa umekatika. Tunaona ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa huruma, na Mungu alimuumba mwanadamu ili mwanadamu apate kumwabudu. Mungu akawa hana ushirika tena na mwanadamu, lakini Mungu akaleta mwanawe Yesu Kristo katika ulimwengu huu ili apate kuwa ndio kipatanisho chake na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu hutupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu hutupa ushindi, wapendwa. Tunaona ya kwamba Ufunuo 12:11, neno la Mungu linasema namna hii: na walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa maneno ya ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Hii kulikuwa na vita juu mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakipigana na mfalme wa Mungu. Lakini tunaona ya kwamba ushindi ulipatikana kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ushindi ulipatikana kwa maneno ya ushuhuda wao. Kwa hivyo wakati tunatumia damu ya Yesu, wapendwa, ni lazima iende sambamba na ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu inayoweza, damu ya halali, damu takatifu, damu iliyo na mamlaka, damu iliyo na uweza, ndiyo hiyo damu inatupatia ushindi, wapendwa. Hiyo damu ya Kristo hutupa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuja akasema ya kwamba mtazame mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana pia akaja akasema katika Injili yake mlango wa 3 kifungu cha 16, njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko na uzima wa milele, Bwana Yesu asifiwe, katika damu ya Kristo. Na ni kupitia kwa damu ya Kristo tu tunakombolewa. Ni kupitia kwa damu ya Kristo tunaokoka. Ni kupitia kwa damu ya Kristo tunapata na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Wakristo wengi hufikiria kwamba wakati nimemkiri Kristo, huo ndio wakati, ama wakati nimemkiri Kristo nitangoja labda kesho nilale ndio maana nije kupata uzima wa milele, ama nitangoja hukumu ndio nipate uzima wa milele. Sio hivyo wapendwa. Wakati tumemkiri Kristo, wewe uko na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana mlango wa 6 kifungu cha 54. Yohana mlango wa 6 kifungu cha 54 kinasema hivi: msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Au alaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Damu ya Yesu ni damu takatifu. Mwili wa Kristo ni mwili takatifu. Lakini leo tumejua ya kwamba katika mwili wa Kristo, katika kula mwili wake, katika kunywa damu yake, pako na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko na uzima ndani yake? Ajabu ni kwamba sisi tunakimbilia muujiza ambao unatokana na damu ya Kristo, lakini hatumkimbilii huyu ambaye aliyemwaga damu, Kristo mwenyewe, ambaye ni damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuwa na ushindi kamili ndugu yangu, kuwa na ushindi kamili dada yangu, lazima kwanza umtambue aliyemwaga damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna damu nyingine inaweza kutukomboa bila damu ya Kristo. Damu za wanyama zikuweza kutukomboa, damu za wanyama zikuweza kuondoa dhambi, isipokuwa damu ya Kristo peke yake.
Nyenyekea miguuni mwa Kristo. Nyenyekea kwa huyu ambaye aliyemwaga damu. Nyenyekea kwa huyu ambaye aliangikwa msalabani kwa sababu yako, na utapata faida za damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako Mungu takatifu. Zaidi Baba, ukikumbusha faida iliyo katika damu ya Yesu Kristo. Tunaililia hiyo damu Bwana katika maisha yetu. Hata kwa wakati huu Mungu, tukijua ya kwamba taifa, kanisa, ulimwengu mzima tunapitia katika hali ngumu kwa sababu ya virusi Mungu vya korona, tunaomba e Yesu Kristo, mimina damu yako katika nchi, mimina damu yako katika kanisa, mimina damu yako katika Afrika, mimina damu yako katika nchi za Europa na ulimwengu mzima, e Mungu wetu. Ni kwa sababu tunajua ya kwamba hiyo damu inaweza kusafi ulimwengu, inaweza kutoa hivyo virusi vya korona. Ni kwa sababu tunajua hiyo damu inaweza kutulinda. Bwana Yesu, tunaomba tufiche katika hiyo damu. Hiyo damu itupiganie, hiyo damu itutetee, hiyo damu itulinde, na hiyo damu itukomboe, kwa kuwa inaweza. Mungu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa hiyo damu. Asante kwa damu ya Yesu. Hiyo damu tunaipa utukufu ndani ya asubuhi ya leo. Hiyo damu tunaipa utukufu wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, pokea sifa, pokea na utukufu. Katika Kristo Yesu tumeomba na kukuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa pia kuomba kwa sababu ya wale ambao walikuwa wakituma sadaka zao, fungu la kumi na shukurani kupitia kwa njia ya M-Pesa. Hata na kwa wale ambao pia wameweza kuleta sadaka zao na kuja wakati wa mchana na kutumbukiza sadaka zao katika masanduku zetu ama visanduku vyetu vya kutoa sadaka. Mungu mwenye baraka zote na Mungu wa baraka na Mungu wa ajabu, tazama Baba, tunakushukuru tena Mungu kwa asubuhi hii njema, hata kwa sababu ya watoto wako ambao ingawaje hali zimekuwa ngumu, tumekuwa manyumbani, hatuji katika nyumba yako Mungu kukuabudu, lakini Baba wamebeba mzigo Mungu akuja Mungu kukutolea. Wamekutolea fungu la kumi, wamekutolea shukurani, wamekutolea hata Mungu na sadaka Mungu za kawaida. Umesema Mungu wa mbinguni tukujaribu Baba kwa njia hiyo. E Mungu uliye juu mbinguni, nawaombea watu hawa Mungu baraka za ajabu. Nawaombea Baba watu hawa Baba baraka za ulinzi. Nikiomba e Mungu wetu, kumbuka Baba familia hizi. Kumbuka kila mmoja Mungu ameweza kukutolea. Hata kumbuka yule ambaye Mungu hajaweza kukutolea Baba, kwa sababu ya hii na ile, e Mungu uliye juu mbinguni. Tubariki sote kama jinsi Mungu itakavyokupendeza wewe.
Kuna nguvu
Katika jina la Kristo Yesu tumeomba.
damuni mwako, kuna nguvu.